Naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Niliona watu walikuwa wanauliza CBD tunasafisha aje? Apart from using the human resource, pia kuna hii street sweeper ambayo huwa inafagia. Hebu onyesha hii machine. Songa nyuma aweze kuiona vizuri. Onyesha hivi vizuri. Yes. So this part of the technology we have in the city. Not only that Kigali Rwanda ndio iko nayo, niliona mavideo mingi kwenye mtandao, wengine wanauliza za Nairobi ziko wapi. Nataka kuambia kwamba we have all the technology and we are going to clean our city. Kwanza leo tunazifungulia zote zingie kwa street usiku usifagie. Nairobi iwe safi. Ombi langu ni kwamba watu wa stop illegal dumping. Tuliweka dustbins na zile ziling'olewa na tutarudisha na tutaendelea tu kusafisha. Even if whatever it takes to clean our city, we are going to do it. Ombi langu ni kwamba mnapoingia CBD, mnaona mtu anaiba dustbin, piga ripoti tuweze kuchukua hatua. Msiruhusu mtu tu achukue dustbin zenu mkiona, na msiruhusu watu waharibu mali ya umma. Hata hii gari ikiachwa hapa, najua watu wanaweza iba hata mataa, watu wataanza kung'oa spare parts, na wanapofanya hivyo ile mali wanaharibu ni yenu. So let's protect what we have, let's protect what belongs to the county government of Nairobi. And I'm calling upon the city residents to take responsibility of their city by making sure they keep it clean. Cleaning Nairobi is a collective responsibility, not an individual's responsibility. It's a collective responsibility. So we are committed to making sure that our city is clean always. Na leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, hii mashine vile mnaiona ni mashine ambayo inafanya kazi ya teknolojia ya kisasa. Sasa si utanichapia, shika hivi. So this ndio ile kifagio ambayo inafagia na pale chini pia. So ni teknolojia ya kisasa ambayo tuko nayo katika gatuzi la Nairobi.
Mokaya. Bro, si ufike huko kwanza. Acha mtu mmoja aende.
Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 4 na 41 na bado tuko kazini, our team are on the ground. So these are all our truck. Yaani wewe mwanafunzi?
Mm.
Ha?
Mm.
Unasoma wapi?
Dando.
Ha?
Dando.
Ni aje uko hapa?
Si niko na gari.
Gari.
Mm.
Huyu ni mwanafunzi huyu wa shule. Anafanya nini hapa?
Sijui umefuata nani?
Uko na gari gani? Unafanya kazi gani?
Mimi sifanyi kazi.
Uko na gari ama umedandia?
Si mimi niko na best yangu.
Besha yako yupi?
Wewe ni dereva ama ni kudandia umekodi?
Wewe ni dereva? Wewe ni driver? Unaendesha hii gari kubwa ya county? Wewe ni staff? Unaendesha aje? Hapana. Ni kweli? Unasoma shule kwa class?
Hata siendeshangi. Si mimi tu naangalianga tu venye mtu anafanya.
Oh, unadandia, una study? Eh?
Eh?
Nitafuatilia hilo. Wewe ni mtoto wa shule?
Mm.
Unasoma?
Eh.
Nyumbani ni Dandora na uko hapa? Uko na nani? Hebu tuende nionyeshe.
Ayuba shaenda.
Hmm? Ni baba yako ama ni ango yako?
Shaenda. Rafiki yangu.
Nani? Ni nani huyo? This one I need to know. Hmm? Hmm?
Eh?
Uko sure?
Eh, shaenda.
Sasa unarudi aje?
Ndarudi tu.
Unajua vile utafika mtaa? So gari ishakuacha.
Eh, ya rafiki yangu ameenda, ameniambia tutaonana.
Na unaenda Dandora. Uko sure uko safe?
Eh.
Huyo
Mhakikishe amefika Dandora.
mlipie fare aende.
Unajua shida anakujanga out huku saa ingine.
Sasa amedandia gari.
Na yake inaenda.
We, wacha kudandia gari, utakuja kwangu kuumia, sawa?
Mlipie gari huyo aende.
Ha? Mhakikishe mmemsaidia apande mbele, mweke hapo Dandora. Sawa?
Mlipie gari aende. Wewe uende nyumbani, wacha ukaidi mingi.
Wewe ni mtoto mdogo.
Unajua hii ni dunia saa hii.
Ha?
Usikuwe na hiyo uboba mingi.
Ha.
Hii ni dunia.
Ah, gunia.
Hii ni Kenya. Ah, dunia.
Eh, dunia.
Asikuwe na hiyo kutandia tandia magari magari magari. Saa hii Kenya si mzuri.
Ah.
Wewe ni mtoto mdogo sana saa hii.
Acha kudandia gari. Unasikia vile umeadvisiwa?
Ai, hiyo ni mbaya.
Sawa.
Uende nyumbani. Mlipie
Habari yenu wazee.
Sana.
Ah.
Bado
Bado uko na kazi ni kazi. Eh.
Hivi.
Kazi ni kazi. Chapa kazi.
Kazi iendelee.
Eh. Kazi ni kazi. Hata sisi tunaendelea kuwatolea hiyo takataka so that hapa kwa kusafi.
Uko na umbwa naonyesha.
So all this is our fleet ambayo inaendelea kubeba takataka saa hii usiku. Hata mimi niko hapa Muthurwa trying to make sure that we clean this market. Yaje? Ah. Yaje?
Ah, poa kaka.
Ofiti?
Kwa bie.
Ni hamjafunga?
Naenda kufunga mahindi gari ndio hiyo.
Oi. Excuse boss. Niaje? Wewe ndio uko kazi? Hebu njoo kidogo.
Ready. Ready. I wanna see you.
Wewe ndio supervisor wa hapa?
Cover your face, cover your face. 1, 2,
Wewe ndio na nini? Ni gari ngapi zimekuja sofa?
Cover your face, baby.
Hii ni work ticket?
13.
Wewe ndio unazimakia?
Say what? Baby, shake it to the max. Hey. 1, 2, 3, let's go. Say.
Na zimekuja trip ya usiku.
Na sasa zenye zimebeba 14.
Zile zimebeba.
Zenye zimebeba ni 14.
Sawa. Niaje mzee?
Hizi bado.
Poa sana.
Usalama?
Kabisa.
Sasa tuko kazi kidogo.
Sawa. Karibu kupambana.
Hiyo utanitafuta kwa ofisi kwa namba yangu utakuja tuongee. 20 83 66. Sawa. Hiyo utanipata. Nidropie message. Sawa. Sawa, utanidropia message.
Tuko live, tuko live.
Sasa. So, hii tutaimaliza leo usiku. Zinarudi hizo zimeenda. Okay. Aje. Ready? So our teams are working overnight. Tunataka tuone tumalize hii takataka iko hapa Muthurwa. Alafu then we can move to some other markets. Niaje? Nani ndio operator, ni wewe?
Operator ndio huyo.
Weka
Niaje?
wakati.
Wewe ndio uko na hii machine? Kama hapa chini kuna shimo kubwa sana.
Hapa kuna shimo jana ikipita hapa hii inaanza kuingia hivi ndani.
Hii ikiingia itakwama. So hii lazima ikutolewe.
Sasa hii inateremka hivi ndio
Nani operator nani yule?
nije
Oh, Jeff. Huyo naye ni pro kwa hii. Hii ndio zake hizi.
Kitu yenye unaweza fanya. Kama venye imebomolewa hivi. Kupata mara another depu.
Tajaza hapo depo na hardcore. Hapa tunahitaji tunahitaji excavator.
kabisa
Sasa tuongea na NYS watupatie excavator yao.
kabisa, najua itafikia yote hata ile iko
Na kiongozi, unaona venye mambo inaenda.
Ha?
Unaona mpaka venye tumezungusha gari. Ndio hii takataka. Ona gari venye iko.
Sasa nasemaje?
Unaona?
Mnazungusha?
Nasemaje? Unaona hiyo takataka imezuia mpaka gari iwezi pita hivi.
ni live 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 live.
Ah, acha. Unatakaje?
Tumefurahia sana,
Ah.
mlima yetu imepunguzwa.
Ah. Ah.
Sasa mkubwa wetu tunampea pongezi sana Mr.
Ah.
Ruto, aendelee na kazi yake nzuri.
Ah.
Tumefurahi, tunaona mlima inapunguzwa. Hapo nimesema kabisa, hapana kabisa.
Uko sawa? Uko umetingika? Uko sure? Hebu inua mguu mmoja juu.
Hai.
Eh? Ni gani hiyo umetumia?
Nini?
Ni hii hapa, I hope si mafuta ya ndege.
Don't make trouble.
Eh?
Iko sawa kabisa.
Sasa nyinyi chapeni kazi. Wewe sasa enda kazi na si wacha tuendelee na kazi. Na wewe uko sawa?
Sasa chai.
Eh? Eh.
Kabari.
Eh. Baridi ndio king eh? Ni watatu. Huyu nipatie namba, nani ndio nani ana freezer? Nani ana
Ama chezea tuweke line kwa
Hapa wekea huyu.
07? Ah. Ah.
Ni brother.
Hata truck leo. Ready?
Hata ni
Oh, patie kila mtu kazi zake. Wangapi? Kwa nne. Sawa. Sawa.
Sawa.
So kwa wale ambao wanajoin kwa sasa, mchana tulikuwa hapa Muthurwa, leo tumesema lazima tumalize takataka ya Muthurwa, lazima tusafishe hili jiji letu, na tumekuwa tukibeba takataka tangu asubuhi. Na tena usiku tuko shift ya usiku, tutabeba mpaka asubuhi ili jiji letu liweze kuwa safi, masoko yetu yaweze kuwa safi, kwa sababu hii takataka ikiwa hapa hawezi fanya biashara kwa ile njia ambayo inafaa. Na pia tukishabeba hii ya masoko, tutaingia mitaani. Tutaingia mitaani tuanze kubeba zile ambazo zimeaccumulate kwa illegal dumping sites pale mitaani. After hii tuingia pale mitaani tuweze kubeba zile ziko kwa illegal dumping sites, na illegal dumping sites zile ziko kwa mitaani, hizo mashamba ni watu wanakulia hapo. Nataka niwaambie hivi, kama wewe uko na shamba watu wanamwaga takataka hapo na wanakulipa, hakikisha ukishalipwa pia wewe umebeba umepeleka Dandora dumping site, final disposal. Tutaanza kuwachukulia hatua kwa sababu tulianza kuzifunga na kuna wale ambao hawajawajibika wafunge. From next week nataka nichukue askari wa QRU tukuje tushike wale watu wako na hizo illegal dumping sites, kwa sababu ukienda mitaani pale Kasarani, Hunters, Ruai, watu wanateseka. Ukienda Dagoretti watu wanateseka, na ukienda mitaa nyingine yote watu wanateseka kutokana na harufu, pollution ya hizo illegal dumping sites. So lakini tunasikia imeniingia hapa kwa koo, lakini ni harufu. So we are going to make sure that we close all the illegal dumping sites within Nairobi and all the CBOs. Peleka takataka yenu Dandora, mnalipwa. Tafuta private service provider mumulipe, ule anabeba takataka wapelekee Dandora. Private service providers wana wanapeleka kwa illegal dumping site, pia nyinyi tutawachukulia hatua. Ukienda pale Likoni Road, Likoni Road kuna wale wamerudi kwa hiyo illegal dumping site. Next week nakuja kwa hiyo illegal dumping site, tunakuja kuifunga Likoni Road next week tunakuja. Na illegal dumping sites zote zile tumefunga pale Gitanga Road, Kawangware, Muslim, we are coming. Let's not legalize an illegality ati watu mnajilea na hapo mkichafua Nairobi. We are going to make sure that we clean our city. Whatever it takes to clean it, we must do it.
Kubwa.
Yes.
Kesho ya nyororo ingesaidia hii Hii haita.
Yes, tutatafuta kesho ya nyororo. Kesho tunatafuta ya nyororo ikuje itoe hiyo. Sawa, hiyo ndio tutatafuta kesho. Hii choo iko aje? Hapa nje nimeona iko sawa hapo. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. This one of our toilets in CBD. Wale wanasema kwamba hatuna choo CBD, we have toilets and they are very clean.
Very clean.
Angalia,
Confirm.
toilet is clean. Naona hata huwa inaoshwa vizuri. Kwa hivyo wale ambao wana complain kwamba hatuna choo CBD for Nairobians, choo ziko na ni safi.
Choo iko ni safi.
Eh?
Ndio tunaona siku ya maandamano tukaribia choo.
This is one of them. Hii ni moja yao. Na inakuanga open kila siku.
Hata kesho tuko kazi.
Eh? Kesho mko kazi?
Kesho bado tuko kazi. Sisi hatupumziki.
Eh. Hata kesho wako kazi.
Lazima tufanye tu kazi sisi. Sisi tuko kazi kama kawa.
Eh, unajua wateja wako na unajua hii ni essential service.
Lazima. Lazima kabisa, lazima.
Eh, this is one of the essential service in CBD and you'll always get it anywhere within CBD. Sawa sawa.
Kazi safi waziri Mosiria, kazi safi kabisa.
Sawa. Chapa kazi, chapa kazi.
Kabisa mdosi.
Kwa Majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika jiji la Nairobi. Kumeanza kunyesha Nairobi and our experts have advised that we are going to experience rains for the next three days. Most of the parts of CBD are normally affected because hawkers, vitu kama hizi tumbler huwa zinaingia zinafunga drainage system ya storm water. That's why mnaona kama hapa kuna a lot of storm water, huko pia kuna a lot of storm water, na tutafanya msako. Wale ambao wanauza chai wakitumia disposable cups, wote tunaenda kuwachukulia hatua na tutawashika, wapelekwe kotini, wafunguliwe mashtaka. Hawkers pia, kwa sababu wananchi wa Nairobi watatublame waseme drainage system ni mbaya. Juzi nimeshika wale ambao wanafanya hawking ya chai wakimwaga vikombe kila mahali, hizo disposable. Most of them were foreigners. They didn't have even any legal document to transact any business within the city. They didn't have even identification cards to identify them as foreigners. So mkiangalia huko kwote, drainage system zote zetu zimeharibiwa kwa sababu ya uchafu. You see here, hii ni uchafu imejaa hapa ya hawkers. Hii yote ni uchafu. We had installed dustbins in CBD. They were all stolen by the gang of goons during the demonstration. There people took advantage and stole our dustbins. So we are going to experience floods because most of the garbage from the hawkers, from the any other person who is transacting business within CBD, they dump on the road reserve. They enter into our drainage system. So, niaje? Sasa. So mkiangalia
Kazi.
vipi?
Amjambo.
Ujambo?
Niaje brother?
Yes, usaidie pale ifunguliwe.
Kazi vipi? Haya, kidogo tu mzae.
Sasa, so we are going to take action against those who are dumping within CBD. Parts of Westlands where we are going to experience floods, so be careful. Wale wanaendesha magari tafadhali muwe waangalifu kwa sababu utakuwa na floods. Parts of Westlands, parts of Kilimani and all the parts of Nairobi. Naona leo kwa hii mvua wakati inanyesha ikiwa mingi kwa wakati mmoja, huwa kunakuwa na shida zaidi ya floods, mafuriko inakuwa kila mahali. CBD tunaenda kuchukua hatua, tutafungua drainage systems, but tutashika wale wanamwaga takataka kwa sababu tukifungua bado hiyo takataka itarudi hapo. So ombi langu ni kwamba kila mtu awajibike, and we are going to take action against each and every person. We may make some unpopular decisions which many of you may not like, but the results you'll enjoy it. What we want is a city free of floods, and we are going to achieve it if we work together, if every person becomes responsible. Na dustbins pia mwache kuiba. Wale wanaoiba dustbin wakati wa demonstration ama wakati ambao si wa demonstration, tuwachukulia hatua waweze kushikwa wafikishwe kotini. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika jiji la Nairobi. Leo tumeamua kwamba hii weekendi tutakuwa tunatembea kwenye club usiku kisiri, tunafanya surveillance, tunachukua decibels, tuna respond to the complaints by just coming secretly, tunajiconfirmia kwa sababu sometimes people are malicious. Tulikuwa tumepata complaint ya replay from Westlands, the neighborhood, neighbors ya Walale. So leo nikasema wacha nitembee tujionee, na sio replay tu, club kadhaa ambazo ziko Westlands. So tumegundua kweli kelele iko juu sana. Tuliwahi washika wakajicommit wata soundproof, lakini ukiangalia the place is just an open space. Ukiangalia kule is just an open space, kelele yote inatoka neighborhood. These are the neighbors who are suffering. So leo nimejileta, ukiangalia these are complaints about replay. All these are their complaints from their neighbors. So we must take action. Kwa sababu wamepewa notice, we shall issue them with a notice of intended closure. Thereafter, we shall close it down until they soundproof. Kwa sababu hatutaruhusu mtu mmoja anatesa majirani hawezi kulala. And I want to tell all the establishments that are making noise, we shall close them down indefinitely until they soundproof. Our business is not to close their business.
Our business is to ensure that they coexist with their neighbors. They don't cause noise pollution. The neighbors are able to sleep as they do their business. So Replay, your time is up. On Monday, you shall be served with a notice of intended closure. Thereafter, we shall issue a closure order. We shall also work closely with NEMA to close it down until they soundproof. Where they are, they can soundproof and do their business without interference from their neighbors. But the noise is a lot. And even if it's one person who has complained, we have to respond. This also applies to General Mathenge, where we have harmony. We have gone there. Once they close down, the patrons makes a lot of noise. And again, the patrons, they shout to their neighbors. Same with Koroga. Cavalli is also next year. The neighbor does not sleep. It's just the wall that is separating them. So I want to assure the residents of Westlands and Parklands that we shall be enforcing. We shall be closing down these establishments so that they soundproof. Once they soundproof, they can resume back to their business. We are going to make sure that we use a different approach than what we have been doing, so that they feel the pain of closing down the business and they will automatically do soundproofing, because they know they have capacity, they make money, and they are able to do the soundproofing because it's part of their work. As they are making money, they should also be mindful of their neighbors. So you can see, hata mahali tuko ni kelele ya juu sana. Ukienda kwa nyumba ya neighbor, sauti iko juu, ni vile hatunge rekodi kwa nyumba yake. Sababu kwa bedroom vitu zina vibrate. So lazima tuweze kuchunga majirani wale wamepakana na wenye club waweze kulala. Na hilo ndio lengo letu kama serikali kuu ya gatuzi la Nairobi. Asanteni. Hao ni neighbors. You can see the neighbors. Hata kama ni jirani mmoja ame complain, you have to take action.